Shoga yangu, tangu muda ule hujamaliza. Mimi mwenzio ndo sasa hivi nammaliza. Una mkono mzito kweli shoga. Mimi hiki kichwa cha saba nakimaliza sio muda.
Kumekucha, kumekucha. Kumekucha, kumekucha.
Umeona mume wangu ulivyopendeza.
Nimependeza sema kweli. Asante sana. Na mimi nashukuru.
Yaani mume wangu hivi ndo unavyotakiwa uwepo. Mtoto wa Kiislamu anatakiwa uwe hivi katika mazingira ya dini. Kwa sababu mume wangu umelelewa katika mazingira ya dini. Sana nashangaa ulipokuja kubadilika.
Shoga yangu. Vipi shemeji yuko nyumbani?
Shoga yangu, shemeji yako hayupo katoka.
Ameelekea wapi?
Katika mahangaiko yake.
Kwenye mihangaiko yake?
Kwani vipi?
Mi nimeenda kule sijamkuta.
Ovyo. Eti wewe ndo kwanza kitu saba. Wakati unasuka vibaya vibaya, sasa sijui unasukaje sukaje, sijui niache mzuri nisuke nywele nzuri. Apendeze upo. Wewe unajisifia wakati wewe unasuka nywele za wanafunzi.
Ungempitia kwanza labda maskani kwake.
Mi nimetoka huko kwa maskani kwake sijamuona. Nimepita mota na kwa kae maskani kwake sijamuona. Ndio maana nikaja kumwangalia huku.
Kwani kuna nini? Mbona unanitisha hivyo shoga yangu?
Mashallah. Ni shetani tule alinipitia. Asante sana. Na mimi nashukuru mke wangu. Kwanza nashukuru nipata mke mwema kunishauri na mimi nibadilike. Kwa hilo najivunia na mimi.
Yaani ulivyo hivi mume wangu, yaani sasa hivi najivunia kuwa na mwanaume kama wewe. Tofauti na mara ya kwanza.
Shoga yangu, hizo nywele unazosuka ndo za sikukuu au ndo za kurudia shule kama mwanafunzi? Maanake Mama Samia ameruhusu hata kama mtu akizaa lazima arudie shule tu.
Maana usukaji huu mimi nimeupenda tokea nilikuwa nasuka shule ya msingi hadi sekondari.
Bado naendelea kusuka na sitauacha.
Mke wangu. Mke wangu, kumbe ufungi.
Mi nilikuwa nafunga lakini nimekiona chakula kimechewelea na mi nimekiona kukimwaga gari ndo nakula.
Chakula umekula we mwenyewe usiku, saizi bado unakitamani hicho.
Mi nimekistiri, tungekimwaga tungepata dhambi.
Hamna kitu shoga yangu. Kwani kuna ubaya kumuuliza shemeji?
Sio kawaida yako. Maana kumuuliza shemeji yako mara mbili mbili, naona hadi ajabu.
Shoga yangu, mimi ninarudi. Unajua kumwangalia shemeji mradi hayupo, mimi naondoka nyumbani.
Sawa shoga yangu, kwa vipi tuondoke nyumbani ukamsubirie?
Hamna shida, nitakuja siku nyingine.
Sawa basi tuondoke.
Haya, hamna shida.
Kazi kujivunia na kweli najua nilipotea sana. Angalau ulikuwa natumia eti kumkula muda wa daku, yani ile haitakiwi. Kwa hiyo nayo ushauri ulionigaia nimefurahi nao. Hata hivyo mke wangu, kwani inabidi nawe ubadilike.
Nibadilike nini tena mume wangu?
Mke wangu, unajiona upo sawa hivi?
Mimi najiona nipo sawa tu.
Kweli unibadilisha. Unibadilike. Ila na wewe ubadilike mke wangu. Mtoto akisamu itakiwi nguo uliyovaa. Hasa kama hii suruali. Mke wangu inabidi ubadilike. Mavazi haya hayatakiwi kwa mtoto wa kike kuvaa haya masuruali. Kwa ni hilo tu mke wangu, naomba na mimi nisikilize kama nilivyokusikiliza mimi.
Wifi. Wifi. Mke wangu. We mke wangu. Ah, nawe unajifungia, wewe unapenda kukaa ndani kama utumbo.
Lala. Kumbe kumekucha. Karibu ifi yangu.
Ah, asante.
Karibu ifi yangu.
Ndio nimefika hivyo kuifuata karibu.
Ngoja nikuchukulie wifi yangu stuli ya kupumzika.
Usisumbuke mke wangu, usijichoshe, nimekuja tu mara moja. Sianza kunyanyua vigoda nini. Nimekuja tu mara moja.
Niambie wifi yangu, naona kuna mambo aliyokuleta wifi yangu. Naona una furaha. Karibu.
Mi furaha kawaida yangu tu ifi yangu. Ila majambo ambayo amenileta sio furaha sana, kwa sababu sio mazuri. Kuna habari nimezisikia.
Habari gani ulizosikia sio za furaha wifi yangu?
Sawa mume wangu, utabadilika na usijali kwa hivyo. Kila kitu kitakuwa sawa. Mabaibui hapo ndani. Sitakuwa navaa.
Basi tutafurahi sana mke wangu kwa hilo. Tutakuwa tunasikilizana humu ndani. Tutaishi maisha mazuri. Na tulipanga wewe na nilipanga mimi, tutakuwa tunasikilizana, tashukuru.
Sawa mume wangu, usijali kwa hilo.
Yaani ifi yangu, kwa hizi habari ambazo nimezisikia siwezi kuzikalia kimya, zinanichesa moyoni kwangu. Nimesikia ifi yangu mwizi.
Mimi mwizi wifi yangu?
Yaani sio mwizi tu. Mbakaji, mkabaji, mporaji, yaani mambo yote machafu nimesikia unayo wewe. Kwa kuwa mimi ni wifi yako, mume wako, nikaona bora tu nije kukuambia, maana siwezi kukaa na hili jambo moyoni. Wewe ni wangu. Kwa hiyo nimekuja hivyo kukuuliza, hivi hizi habari ambazo zinavuma ni sahihi?
Hivi unavyoniona wifi yangu, kwa hiyo maneno unasikia mitaani, hivi mimi naweza nikawa wifi yako mwizi? Hivi ningekuwa mwizi kakako mpaka leo ningekuwa naye?
Furahi sana. Najua tutaenjoy sana jinsi ulivyo. Najua tutakuwa tunasikilizana humu ndani tunavyoambiana. Sasa mke wangu, basi utaenda kuchukua ile hela pale, pale ndani pale ya futari jioni. Na mimi sasa hivi ngoja niwahi msikitini, najua tena saa 10 ni alasiri. Kwa hiyo lazima niende nikaswali alasiri.
Mume wangu kwani umebadilika hadi msikitini?
Najua tena sasa hivi imebadilika kweli kweli tena. Kama ulivyonishauri yani acha pombe ndo kabisa kabisa. Basi ndio hivyo mke wangu.
Ah, sawa, na mimi uniombeombee dua tena huko.
Ah, haina shida. Hiyo ndio hivyo, ushakuwa maibui na wewe utakuwa unakuja huko kuja kusali sali eh.
Ah, sawa.
Ah. Sasa mke wangu basi. Ngoja niende msikitini hapa. Basi.
Haya, sasa kutuombeombea madua.
Ah, usijali mke wangu.
Haya, sawa. Ngoja mimi nikaangalie hiyo hela kwanza.
Mimi mwenyewe hiko ndo ambacho kimenifanya nitoke zangu huko nije hadi hapa kukuuliza. Kwa sababu mimi nakujua vizuri wifi yangu, tabia hizo hauna. Tumeoa jiko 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 kweli. Tabia za wizi wifi yangu hauna. Sasa hivi leo tena kuja kusikia habari kama hizo za wizi sina kitu gani? Jamani, ile angai angai yote ya harusi tu wewe mwanamke mwizi kweli? Haiwezekani. Ngoja nifike kwa wifi yangu nikamuulize hizi habari. Kwa mimi hizi habari nimezisikia huko mitaani. Nikaona bora nifanyaje? Nije kukuuliza.
Ah, wifi yangu, kwanza nakushukuru kwa yale ulionitunzia ndani ya moyo wako. Ingekuwa kama mtu mwingine, yaani haya maneno yangesambaa kila sehemu. Yaani nashukuru wifi yangu, unipende kama unavyonipenda na tushikamane wifi yangu. Lakini kwa mwizi, mimi wifi yangu sio mwizi.
Haya wifi yangu, nisikuchoshe sana, maana pita pita zangu huko nini da. Nikaona bora tu nije kukufikishia huo ujumbe, najua mimi wifi yako sina baya.
Naona.
Siwezi ukana jambo dukuduku moyoni, wewe nikafa hapa nikafa na jambo leo wifi yangu sijakwambia. Kocha nende zangu, nenda tukapumzike. Hivyo yani sina mengi sana, ni hayo tu ndugu wangu.
Karibu wifi yangu, nashukuru kuja kuniambia, unaelewa sijui. Kwa mambo kama hayo, ukilipata lingine wifi yangu sasa uje kuniambia.
Haya poa, maana na somo hii.
Karibu.
Sio poa na
Somo leo kali hatari.
Haya poa ndugu wangu.
Haya karibu wifi yangu.
Haya salimia kaka.
Karibu.
Sitaki hiyo tabia siku nyingine ijirudie.
Sawa, nimekuelewa. Siku lingine siwezi kurudia tena.
Haya, nyanyuka twende ndani tena. Sio unakula kula chakula hadharani hapa. Mwezi huu wa Ramadhani. Ainuka.
Kila mtu anasuka usukaji anaotaka. Angenyoa kipara je, ingekuwaje?
Sio kwa nywele hizo za shule za msingi.
Msimseme mwenzenu kisa kasuka nywele za shule.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, sio kwa ustazi huo.
Unajua mwanangu, mwezi wa Ramadhani sasa hivi unaenda vizuri.
Yeah.
Vijue vyote tunavituliza, watu wanaelekea msikitini.
Yeah.
Yaani hivyo ndio inafanyaje? Inavyotakiwa.
Ndio.
Umeelewa hapo?
Yeah.
Sijui mfahamu vizuri.
Ndio, tunakuelewa.
Wewe jina lako unajua wewe anaitwa nani?
Nani yule?
Wewe jina lako.
Ah, mimi naitwa Lolu, Balia wa Mchikavu.
Hata maana yake unaijua?
Maana ya Lolu?
Eh?
Yaani Lolu ni mtu hatari sana.
Ya. Sasa sikia, wewe ile jina si umejipa mwenyewe sijui. Basi kipindi hiko kichaa.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Shoga, mbona umemkeneka mwenzio?
Wewe ndio unamsema mwenzio. Kisa akamkeneka yule ustazi. Mwenyewe ulikuwa mkubali kabisa.
Sasa hivi amebadilika, sio kama mwanzo. Amekuwa ustazi kweli kweli.
Mimi ndo nishakumaliza kusuka hapo, shoga yangu, nyanyuka ingie mwenzio.
Yeah.
Kuna jamaa moja ye kila siku asubuhi anavaa fulana moja jeusi.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Wauni si wakamwita Blade Black, Blade Black.
We.
Basi mpaka sasa hivi anaitwa Blade Black.
Eh bwana.
Umeelewa? Sasa huyo tisa, mwingine rafiki yake sasa. Huyo kila siku alikuwa anavaa fulana jeupe, yeye akaitwa Beli White.
Yeah.
Umeelewa? Mpaka sasa hivi anaitwa Beli White.
We bwana we.
Sasa hao wote hayo hawajafanya kitu.
Wafundi mwenzangu vipi? Tangu muda ule kwa kichwa bado hajakimaliza tu. Kama umekishindwa niachie mimi mwenzio. Mimi manake bingwa wa kusuka nywele kama hizo. Mara umesuka, mara umefumua, mara mkongue mba.
Kuna mdogo wao sasa. Yeye ni sharusharo fulani hivi. Huyo kwa kila siku yeye anavaa mafulana 9.
Fulana 9 hizo anavaaje vaaje huyo jamaa?
Anavozivaa, anaanza kuvaa fulana kubwa, anakuja ndogo, anakuja ndogo kabisa. Mpaka zinatimia 9.
9.
Kilichotokea sijui mtu mnyamuzi fulani hivi akapata zake zani ndio zake Marekani kupiga show. Umeelewa?
Ndio.
Basi mwanangu ile show piga show piga show. Wazungu sasa wakamuelewa kwa sababu kuna Eminem, kuna 50 Cent.
Wewe bwana bwana.
Umeelewa hapo?
Mchongo.
Yaani wako wakina Rick Ross wako pale. Piga show piga show jamaa na fulana 9. Mwisho wa show wazungu sio umeelewa, yani mziki wa wadogo mwenye fulana 9. Sasa kusema fulana 9 wasijua wazungu hawawezi, wakasema wewe tunamtaka Beli 9 huyo, tunataka Beli 9. Unajua Beli 9 sio anavaa 9 ni mabega 9.
Yaani mama kibaba mwanangu.
Basi bwana tunataka Beli 9. Basi mdogo mpaka sasa hivi alikuja Tanzania TZ. Raia wote Beli 9 Beli 9. Mnyamwezi fulani hivi yani.
Mwanangu mwanangu.
Yaani anatisha.
Hivyo.
Yaani mwanangu mwamba kiboko mwanangu sio.
Yaani kwa hata majina mwanangu sometimes unajigia jina kutokana na muonekano. Basi mpaka sasa hivi kidogo Beli 9. Yaani kumcheki mnyamwezi fulani, yaani mimi namtamani mwanangu. Umeona hapo? Mpaka sasa hivi Beli 9 Beli. Yaani mnyamwezi fulani.
Oya, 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 oya. Oya mwanangu shehe yule. Oya, oya, oya. Oya shehe. Wewe bwana salamu aleikum. Alex, Alex, Alex.
Tunamsoma tu anatupita sisi.
Hata kwanza kutuambia kabisa sio.
Salamu aleikum.
Bila kukuita ungetusalimia saa ngapi?
Yaani salamu ndio imekuta bora sana. Uliona picha tu bila kuitwa na maana usingetusalimia, ulikuwa hujatuona.
Nilikuwa na msikitini.
Nilikuwa naenda kufanya nini?
Unaulizwa. Ulienda kufanya nini?
Nawahi kwenda kuswali.
Kuta peponi unaenda peke yako eh. Si wengine hatuwezi tukaenda peponi.
Mwambie huyo.
Yaani huyo anataka pepo ya kubinafsi tu. Yaani aende peponi peke yake bila sisi.
Mshamba tu huyo.
Sawa, nimekueleweni. Yaani gafilika tu. Nakwambia twendeni msikitini tukaswali kwanza leo. Kwanza nafurahi sana vijana kama nyinyi kutokea kama hivyo. Tanzania kutokea kama hivyo kutokea sema we shehe mbona hivi labda mmefikiriaje au nyinyi wenyewe tu mmeamua jinsi mlivyo?
Tizo nyinyi mashehe mkutuona sisi tuko na muonekano wa kibalia balia ya chikavu, mnatuchukulia sisi wauni. Ndio maana mambo yenu ya dini hamtaki kutushirikisha sana. Lakini sisi wengine dini tumesoma zimo humu kichwani.
Ndio maana yake.
Umeelewa hapo? Na sisi maana yake sisi tunaelimisha wote mashehe kama nyinyi. Mnasema mnasoma hapo kutoka hapo mnapindisha pindisha dini. Hakuna hamna Muislamu mbinafsi. Wewe ukiwa Muislamu, ukiwa shehe unatakiwa watu wote kama muda kuswali unapita hata nyumba hadi nyumba.
Ya.
Ndio hivyo mabalia.
Ndio hivyo hivyo.
Ndio hivyo.
Ndio hivyo hivyo.
Sasa huyu anasemaje? Wewe cha kufanya Yesu anataka aende pepo peke yake. Sasa yeye atangulia, hapo sisi tunafuata.
Alafu aone yeye na sisi mabalia naye ataanza kufika peponi.
Hiyo huyu haipati, hawezi akaipata pepo kama hiyo ya kwenda msikitini peke yake. Yaani kila siku anakaa anapita hapa, kila siku tunamwangalia anapita, anaenda huku, anaenda msikitini peke yake, yani sisi anatupita tu hapa, anatuonaje sijui yani.
Sawa, nikueleweni. Nakuombeni mnisamehe, manake nigafilika tu. Sitoweza tena kupita tena hapa kama hivi. Ila mimi niacheni kwa niende msikitini. Ila nakuombeni na nyinyi mvae vizuri kama mimi nilivyopendeza, sio kama mlivyokuwepo nyinyi hivyo. Hairuhusiwi kusema kweli, ndugu ya Kiislamu kama mlivyo. Kwa hiyo inabidi jitayarishe, kama upata kanzu kidogo au nguo ndefu, karibuni msikitini.
Basi inshallah, sisi tunataka mashehe kama hao.
Sisi tunataka kama hivyo shehe. Sisi tunataka kama hivyo.
Basi inshallah.
Yaani mashehe kama nyinyi ndio tunawatakeni wenye busara kabisa yani. Kama shehe kama nyinyi, mambo kama ndio unaotakiwa shehe. Kama hivyo. Ukipita unachipuka kwa vijana, unasalimia na kuelekeza dini, sisi tutakuelewa.
Basi inshallah, nigafilika tu kidogo, lakini
Kabisa yani kabisa.
Ah, sawa.
msijali, msijali sana.
Sawa.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Msijali sana.
Sawa, sawa.
Haina shida hiyo. Hii mida ya swala.
Yeah.
Kwa cha kufanya hapa kila mmoja tutoke twende tukaswali.
Haina shida.
Yaani umeongea la maana kabisa.
Yaani umeongea neno la maana.
Basi haina shida hiyo.
Umeongea la maana.
Sawa, haina shida. Imeisha hiyo.
Muda wa swala huo.
Imeisha.
Haya, haina tabu.
Muda wa swala huo.
Imeisha.
Inshallah, inshallah. Inshallah.